Oa mshikaji vipi? Oa Erick, unaumwa nini? Mbona lala mwanangu? Amka basi. Ehe, tatizo nini? Mbona lala na sio kawaida yako?
Ni mambo tu kaka, yako sawa.
Mambo gani sasa?
Kuhusu Yui.
Yui?
Ya Yui.
Mbona unanichanganya bro, sikuelewi. Unamaanisha kuwa nini hiki? Ina maana ukilala ndo utalipa ada?
Sio hivyo kaka, hata nyumbani nimewapigia. Pia babangu anaumwa.
Na umeridhika na hali kimtindo?
Maswali gani hayo kaka, mbona sikuelewi?
Bro, rudi nyumbani ukapige kibarua. Huenda ukafanikiwa. Oya, muda wa pindi.
Poa, tangulia. Kamati. Samahani.
Bila samani.
Nilikuwa na shida na wewe ofisi kwako.
Nimeshafunga ofisi yangu, muda wa kazi umekwisha. Vipi? Ulikuwa na changamoto ile ile ama una changamoto nyingine?
Ile ile dokta.
Utaratibu wa kiofisi si unaeleweka?
Ndio dokta.
Ulikuja ofisini tukakupa barua na barua yote ile inajieleza.
Ni kweli dokta, inajieleza, lakini ningeomba nipatiwe nafasi ya kufanya mtihani, nitakuja kulipia ada baadaye.
Oh, come on, come on. Wewe kijana, mimi sina uwezo wa kusaidia zaidi ya hapo.
Ndio.
Nimebeba wangapi, nitabeba wangapi? Sina uwezo wa kusaidia zaidi ya hapo. Alafu nyinyi mbona mnakuwa wasumbufu sana?
Ndio.
Wewe unakuja unapoteza muda, muda wote unapoteza muda, unapoteza muda. Wewe ukimkuta ngedere mjini basi jua huyo kafugwa. Hakuna poli na wala hakuna chabule huku. Wewe Mluguru, Hem, kajipange.
Ndio.
Acha kushangaa shangaa hapo. Unashangaa kama muona mwenge bwana.
Hivi huu ndo ukubwa? Na je, ni mimi tu ndo napitia hii hali? Ni kweli huenda kutokana na familia yangu kuwa maskini, yote haya yanatokea na sina budi kupambana nayo. Lakini kwa nini mimi? Why me? Sasa nitafanya nini na wiki moja imesalia kufanya mitihani? Ila acha nijaribu njia hii, huenda. Hello.
Ndio, sijakufahamu bado. Unaongea na nani? Ndio. Baba anaendeleaje? Mungu nakushukuru kwa kunijibu maombi yangu. Halo? Halo? Richard.
Vipi kaka, kuna nini?
Huwezi amini.
Eh.
Babangu alikuwa amelazwa, ameruhusiwa kurudi nyumbani.
Si, jambo la kumshukuru sana.
Kweli kaka. Kweli kaka.
Hongera sana kaka.
Asante kaka.
Sasa kaka, chukua hizi hela, nenda kalipia ada. Fanya kwanza mtihani.
Mungu nashukuru sana kwa kweli. Mungu akusaidie kaka. Akusaidie sana.
Shukrani.
Sasa Mungu ni mkubwa. Mungu si athmani.
Kafanya mtihani kaka. Uweze kufanya mtihani.
Ukafanya mtihani kaka. Aise, nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru sana.
Sawa kaka, tuko pamoja sasa.